Hello, precious people. Thank you for choosing Nyangweso Media. This is the Girly Sport Show, and I'm here with my girls who are going to introduce themselves.
Hello, I'm Doreen Chebet.
Hello, I'm Mary Wambui.
Hello, I'm Rachel Cherotich.
Thank you, and I am Jacqueline Muriuki. So you can interact with us on all our social media platforms. It's at the Girly Sport Show. And today I want to focus mostly on parents and the girl child. As a parent, especially as a mother, at some point in your child's life, you have to be a friend, not just a strict parent. At the early stages of their lives, you can be strict with them, instill discipline in them, but as they grow, you have to create a friendship that has more freedom, and so that the child, mostly the girls, can come to you with any issue that they have. And also this applies to the men, to the fathers. At times when you, let's say if your daughter is 18 and above, you discourage that child or bring up that child with the notion that men are bad, men are evil. You might end up bringing up a lesbian, let me just say.
No, can I ask you something?
Yeah.
You are above 18, right?
Yeah.
Have you ever told your mother that you have a boyfriend?
Yes.
And your dad?
Yeah.
Okay, good for you.
Yeah. You have to be free. You have to be free. And parents, please don't discourage your children not to date.
Me, I think it depends with a parent, since kuna wengine wazazi wanaweza kuwa strict, that's why msichana hawezi taka kwenda kumwambia ama kumwelezea. So let the parents be open and listen to their children.
Yeah, that's why I said that parents should create that friendship between them and their kids.
Your space.
So, Rachel, what do you think?
Here I'll talk about, mi nimeona niongelelee about girls and nita specify kwa wasichana. Remember we are, mi nitaguzia Gen Z. Sasa hii Gen Z ndo tumejaa, like the whole world they're looking upon the Gen Zs. Kuna hii style imekuja ya wasichana kuvaa nguo, like mtu hata unashangaa mgongo iko wazi huku kote, ama umevaa nguo, yes, mgongo niko wazi huku iko covered, but huku chini it's a stretcher, but inachora like your inner pants. Unaona hiyo ni vibaya sana. So I would try kuvaa nguo yenye iko presentable. The way you wear ndo itaonyesha ni nini iko ndani yako. Ukivaa vizuri mtu atajua at least tabia ziko mzuri, but ukivaa vibaya inakaa vibaya. And the other thing, hii kazi ya ku like you're piercing like everything, kila mahali umejaza earrings imezunguka hapa, kwani wewe ni ng'ombe? Like how, hata kama ni urembo, kwani mbili haitoshi ama moja haitoshi?
But Rachel, in Kenya it said that my dress, my choice.
Okay, just say your dress is your choice, lakini wache kikurambe. Acha kuja utambe na dunia uone.
Lakini ina create nini?
Ina create nini mbaya, ani like impression mbaya kwa the public.
You can be disrespected because the way you have dressed.
Yeah.
Itakuja ikuhurt wewe, si my dress, my choice.
Choice.
Maybe hata wewe hauko hivyo vile watu wanakudefine, uko tu poa, but vile unavaa
Hivyo ndo wataangalia. It's like when msichana akivanga aende interview, niambie mbona usivae hizo nguo fupi ukiendanga interview? Si unajuanga kwa akili like ukienda interview lazima uvae kitu official ama anything that is presentable. Mbona usivae normally in your normal days hivyo? Si unaona ni vibaya. And then the other thing concerning the kaa karibu na mama yako, hata mama yako akuwe mkali aje, there is that kapati ka small part of your mom's heart yenye inakuanga na pittiness, yani ako na sympathy na wewe. Kaa mwambie, "Mom, kuna mtu alikuja akanikatia." Atakugonga mara ngapi? Mara mbili, mara tatu, atachoka nawe. Unamwambia, "Mom, kuna mtu alinikatia, ako hivi na hivi, alisema hivi na hivi." Your mom will atakaa aseme yenyewe au kunidanganya, but if you keep it silent on your mind, yet unajua unaweza ongelesha mamako. Si lazima uongeleshe mamako, you have a grandmother, you have an auntie. Kama mamako ni mkali sana, at least uko na grandmother, unaweza mwambia tu.
So let's take a short commercial break as we take a glass of water. Keep watching.
Perfect.